Boniface Mwabukusi, rais wa TLS, amekuja juu mara baada ya lile ambalo linaendelea kwa Wamasai wa Ngorongoro wakiendelea kufanya maandamano ya amani, wakifanya migomo kwa kile ambacho wanasema ni eneo lao na masuala mengine ambayo wanayataka ikiwemo huduma za kijamii, elimu, nini na mambo kama haya. Sasa Boniface Mwabukusi ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Twitter, sasa hivi ni X. Anasema tunajisikiaje wenzetu wanapokuwa katika hali hii? Hawa kosa lao kubwa ni kuzaliwa Ngorongoro, kuwa Wamasai na kuwa wafugaji. Tunapataje usingizi angali wenzetu hawajui hata kesho yao? Aliuliza hivyo. Lakini jana pia aliposti akaandika, uwekezaji au shughuli yoyote ya kiuchumi au kuhifadhi ya kuhifadhi isiyozingatia haki ya wazawa, watu wa asili wa mahala au yenye kuharibu asili na utambulisho wao ni ukatili dhidi ya ubinadamu na ni ukiukwaji wa katiba na sheria za nchi. TLS inafuatilia kwa ukaribu swala la Ngorongoro. Hicho alikiposti siku ya jana wakili Boniface Mwabukusi. Leo ndio ameposti hivyo. Nataka nikusomee baadhi ya comment kuhusiana na hiki ambacho amekisema wakili Mwabukusi. Huyu hapa anasema watawala watakuwa wamechoka. Anasema haya, hawa si walipelekwa Msomola, wamejengewa nyumba kali kule. Anasema leo nchi imehamishwa toka Masai Skendo kwenda kwa RPC Dodoma na RPC Manyara na wote tumehamia huko. Anasema huu wimbo wa amani utafanya tuteseke daima, tuungane kupambana na mfumo dhalimu wa CCM. Anasema vibaya mno. Anasema we need to be something, this is not right. Anasema yani unatafakari juu ya hii serikali ya CCM unakosa majibu, unajiuliza tu au serikali haipo kabisa? Jamaa anajiuliza hivyo. Anasema huyu hapa anasema haki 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 Wamasai na wananchi wote wa Ngorongoro. Anasema wakili msomi, amini na kwambia, tukifumbia macho haya tukayaacha yakapita hivi bila kuchukua hatua, basi kesho yataturudia sisi ambao tunajiona leo tupo salama. Inatakiwa kuwa kama nchi tuje na azimio la kunyosha nchi kwa pamoja. Kuna kasoro nyingi sana zimeanza kujionyesha mapema. Anasema hawa wanajitambua kutoka kitambo, ni vile serikali inawachukulia watu poa kwa sababu sio mara ya kwanza kuhamishwa. Anasema nilisema na anasema sisi wa Tanzania sio wapumbavu na wajinga, tunaona haya mambo ni akina fulani. Mungu anatoa nafasi, tunashindwa kuitumia. Anasema hakuna aliye salama kwenye hii nchi, kila mtu lazima ayapitie. Amkeni Watanzania kudai haki zenu. Anasema inaumiza sana kaka, hii nchi ni yetu sote, Wamasai ni nembo ya taifa, wathaminiwe. Anasema option ni moja kati ya mbili, ama serikali itumie nguvu kupitia kipimo kuondoa Wamasai Ngorongoro. Kama kuna mtu anahisi na alizaliwa, aliambiwa au kuna sheria iliyobatilisha uraia wa Wamasai juu ya nchi yao. Mbili, uhai wa binadamu ni muhimu sana kuliko chochote duniani. Anasema wanatuaminisha kuwa Ngorongoro hakuna shida, sijui mwambia nani, wakati dunia nzima inajua kinachoendelea. Anasema hatuna cha kuwasaidia, maana ukifika uchaguzi wanasema CCM mbele kwa mbele. Anasema kile Samia anafanyia Wamasai ni unyama na ukatili. Anasema na wenzake walipiga debe ndio wanasinzia na kufurahia Watanzania wenzetu wakiteseka pasipo kujua kesho yao. Anasema kuna wapuuzi wanasema huu ni mpango wa Chadema, ila Tanzania akaweka mikono juu. Anasema Mheshimiwa Rais, nadhani hili liko ndani ya uwezo wako na TLS, basi enforcement ya sheria tuione kwa sasa. Naweza sema ninyi tu ndio tunawategemea. Save this country Mr. President. Kuna wakati unakaa unafikiria na kuwaza juu ya hawa watawala wetu, unajikuta hupati jibu sahihi juu ya maamuzi yao kwenye mambo mbalimbali. Hawana utu, hawaguswi na changamoto, maumivu na maswaibu mbalimbali yanayowapata wananchi. Inasikitisha sana na inazidi kujenga chuki.
Kiukweli inasikitisha sana. Huu ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Inatakiwa tukemee kwa nguvu zote vitendo hivi visivyo vya kiungwana. Anasema painful word brother, there are something must be done in order to help them. Anasema natamani uje kwa wananchi wa kawaida utufundishe, nchi imevamiwa na viongozi wasio na utu kabisa. Wanyama ni wengi sana. Anasema tatizo lako Boni, let justice lead. Anasema tunaomba mwongozo wa sheria, usingizi sio kipaumbele chetu. Anasema aibu kubwa kwa nchi hii, tunashindwa kupaza sauti. Anasema wanataka wajengewe mashule, baadaye watoto wakianza liwa na simba na fisi walie tena, serikali inashindwa kudhibiti wanyama wakali hadi watoto wenu na familia kushambuliwa na wanyama. Kimsingi hawa wapewe elimu theni wahamishwe. Jamaa ametoa komenti yake hivyo. Ngoja nikusomea pia komenti za jana ambazo zilikuwa ni nyingi zaidi, ambapo Boni Mwabukusi alisema uwekezaji au shughuli yoyote kiuchumi ni au kuhifadhi kiuhifadhi inayozingatia haki na wazawa, watu wa asili wa mahala au yenye kuharibu asili na utambulisho wao ni ukatili. Comment anasema sina hakika kama utamaliza huu mwaka kabla hawajakupoteza kwa jinsi ninavyoijua kwa udongo hii nchi. Anasema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko mamlaka yoyote, nitaishi kushuhudia ukombozi wa Tanganyika. Akaja akamjibu hapo Boniface Mwabukusi, huyu jamaa aliyemwambia sidhani kama atamaliza huu mwaka. Anasema fuatilieni mje mtupe mrejesho kamili, maana hatuoni Wamasai bali ni watu wamevamia Kimasai. Anasema kuna wakati nilichoka mheshimiwa kusema tozo hii tujadiliane na wananchi. Anasema bro, wewe ni wakili mwenye utimamu wa akili, hivi kweli serikali ilichokifanya kwa Wamasai ni hujuma kweli? Toka kwenye kona ya chuki na hila, ipo akili yako utimamu pia, hilo lilipe akili yako pia, ondoa miemko. Hakuna serikali imekosea katika kuhamisha Wamasai, basi tu mnatumika kuihujumu nchi, mnatudanganya. Huyu hapa anasema mbona forward zimekuwa nyingi sana kama vile ilipangwa hivi. Anasema nimepitia hayo mabango yanaumiza moyo kwa kweli. Anasema hakuna watu katika Tanzania, ninaamini ukiondoa wachungaji wangu wa kiroho na wazazi wangu kama Boniface Mwabukusi na Tundu Lissu. Anasema Mungu awabariki sana, maana TLS inakuwa yenye heri, heri wenye njaa na kiu haki, maana hao watashibishwa. Anasema kaka, nina uhakika una kazi kubwa mno, hata uzee unaweza kukujia mapema mno. Anasema kwa kweli ni udhalimu wa hali ya juu kabisa. Inawezekana vipi mwenyeji wa watu wa asili ya Masailand Tanganyika kunyanyasika katika maeneo yao ya asili? Kwanza wao wenyewe wa Masai ni kivutio cha utalii. Badala ya kuimarisha uwepo wao tunafanya udhalilishaji na udhalimu. Kwa hiyo komenti zimekuwa nyingi sana juu ya hiki ambacho amekiposti Boniface Mwabukusi. What's your comment pia kwa upande wako tuachia hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.